Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, mambo vipi? Hii naweza nikasema kwamba moja kwa moja turejee usemi wa Juma Lokole ambao aliwahi kuzungumza kwa kusema kwamba watu ambao hawaipendi hii kapo ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo imerudi kwa mara nyingine tena, kama huipendi basi wewe jinyonge. Yeye atajibia kwa nini wewe umeweza kujinyonga, kwa sababu anaamini kabisa kwamba kuna wengi ambao walikuwa hawapendi jambo hili liweze kutokea, lakini mwisho wa siku limeweza kukamilika kwa uwezo wa Allah, ambapo kiukweli mimi naweza nikasema watu wenye mioyo mizuri waliendelea kuiombea hii kapo. Kabla ya yote, unachotakiwa kujua ni kwamba leo hii Diamond Platnumz amekwisha kufika au amekwisha thibitisha kwamba yeye atakuwa nchini Afrika ya Kusini na yeye amewasili nchini Afrika ya Kusini. Sasa ili uweze kujua habari kamili, kabla ya yote unaweza ukabonyeza button iliyopo chini ya video yako kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii. Kwa kubonyeza hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo hilo inasemekana kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa amethibitisha yeye kuweza kutua nchini Afrika ya Kusini, lakini kabla ya yote nipo na mtu mzima ambaye yeye amekuwa akizungumzia masuala mazima na amekuwa ni kipenzi cha watu katika channel yetu pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Amekuwa ni mchambuzi wa masuala mazima ya mahusiano, lakini pia vile vile atasema, je, ina maana kwamba Diamond Platnumz kuweza kutua nchini Afrika ya Kusini, hiyo inaweza ikawa ni kitu kizuri zaidi, na hiyo inaonekana kabisa kwamba ni ushawishi ambao ameweza kupewa na binti yake Tiffah ambaye ni kipenzi sana. Lakini bila pia vile vile nakukumbusha kwamba Simba kesho atakuwa na show ambayo kiukweli itafanya poa zaidi pale katika uwanja wa Uhuru Stadium, ambapo Simba ni siku ya Simba Day, na inaonekana kabisa kwamba amekwisha kamilisha kila kitu. Baada ya kuhakikisha hilo, ndipo ambapo aliweza kuweka mambo yake yote hadharani kwamba yupo tayari kutua nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kumuona binti yake Tiffah, mama watoto wake Zari mlembo mpendwa, lakini pia vile vile mtoto wake wa kiume hapa namzungumzia Nillan. Hivyo basi ni jambo zuri zaidi kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kutoa. Bwana, inasemekana kwamba Diamond Platnumz amekwisha hakikisha kuweza kutoa nchini Afrika ya Kusini. Wewe unalizungumziaje hilo? Inaonekana kabisa kwamba ile issue ambayo ameifanya bibie Zari the Boss Lady siku za hivi karibuni kuweza kuonesha ndinga ambayo ameweza kumnunulia, inaweza vikawa ni vitu ambavyo vimeweza kumshawishi zaidi yeye kuweza kufika nchini Afrika ya Kusini.
Ya, ni vitu ambavyo vimeweza kumshawishi yeye kurudi Afrika Kusini, na tunafahamu wawili ambapo wanaachana, basi kukiwa na mawasiliano, aidha kuna uwezekano wa wao wawili kurudiana. Kwa hiyo hivyo hiyo inaweza kuthibitisha kuwa Diamond Platnumz anaweza kurudiana na mwanadada Zari the Boss Lady.
Kiupande wangu mimi naweza nikasema hilo jambo pia mashabiki wake wamekuwa wakimuombea sana. Unahisi mashabiki wamefanya vitu vizuri zaidi au ni combination tu ya bibie Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz kwamba wanaendana na wakaamua kurudiana kwa mara nyingine?
Ni chemistry tu ndo kitu ambacho kinamata. Mashabiki hata waongee vipi, kama msanii hajaamua basi hawezi kufanya.
Je, vipi kwa Hamisa Mobetto na Tanasha?
Kwa Hamisa Mobetto na Tanasha kiukweli kumekuwa na sintofahamu. Ukiangalia hao wamekuwa hana mawasiliano nao vizuri, lakini kwa mwanadada Hamisa imekuwa kidogo kwa mbali sana. Tumeona yeye ndo anamvalisha suti endapo anaenda kwenye sikukuu mbalimbali, kwenye event mbalimbali, lakini mawasiliano sio kama vile Zari ambavyo tunaona mpaka amefikia hatua ya kununuliwa gari au kumzawadia gari, ambacho ni kitu tunaona kinawafanya hao wawili hao waonekane kuwa wana mahusiano au wanataka kurudisha mahusiano yao.
Kiupande wangu mimi pia vile vile naweza nikasema Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatumia akili sana, lakini pia vile vile inasemekana kwamba ni moja mitego ambayo alikuwa ameiweka, na hatimaye Diamond Platnumz kutega mtego wake aliweza kunasa kile ambacho alikuwa amekitarajia kukipata, lakini pasipo kujua kwamba hata yeye pia aliweza kutegwa, na alipojaa tu basi moja kwa moja bibie Zari the Boss Lady akafurahi na kuhakikisha kabisa kwamba ameweza kumnasa mtu mzima baba watoto wake huyo Simba nguri wa muziki kwa ukanda wa Afrika Mashariki na pia vile vile duniani kote. Mimi naweza nikasema ina maana kwamba hii kapo ilikuwa inaweza kuleta ushawishi mkubwa zaidi katika jamii, na kwa sababu mashabiki pia wamekuwa wakizungumzia mambo hayo mara kadhaa. Tumeona watu ambao ni wamekuwa wakichukuliwa kama ni chawa katika hii familia. Hapa namzungumzia Aristote, pia vile vile Juma Lokole, kwa sababu hawa watu ni mashabiki kufa kupona wa Diamond Platnumz, wamekuwa wakitembea naye kila wakati, lakini pia vile vile wakionyesha mapenzi yao ya dhahiri kabisa kwamba wapo upande wa Simba. Unaona walivyolizungumzia jambo la Zari, unaona kabisa kwamba je, ni jambo ambalo lilikuwa likiwa linaleta impact kubwa au kwamba na wao walikuwa wakiendelea kufanya vitu ambavyo vinaendelea kumshawishi Zari kuwa na
Ni kweli hapo inaonekana Aristote ni vitu ambavyo anafanya ndio vinaweza kumshawishi Diamond Platnumz, lakini pia na Zari the Boss Lady waweze kurudiana.
Lakini kiupande mwingine inasemekana Simba atapokelewa kama mfalme kwa sababu ni muda mrefu zaidi hakuwa amewahi kufika nchini Afrika ya Kusini, hiyo yote ikiwa ni kwamba alikuwa ameweza kughadhibishwa na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea. Lakini kwa mara nyingine tena naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz ameendelea kuonekana kwamba yeye ni kioo cha jamii, pia vile vile ameendelea kufanya vitu ambavyo kiukweli vinaleta ushawishi mkubwa zaidi. Kiupande wangu mimi naweza nikasema kwamba Simba shughuli zake za muziki zimeweza kumletea jina kubwa, heshima kubwa, lakini bibie Zari aliweza kumletea heshima kubwa zaidi pale ambapo aliweza kumlelea na kumzalia watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Awali ilisemekana kwamba Simba hana uwezo wa kupata mtoto, lakini mwisho wa siku tuliweza kuona jambo hilo limeweza kukamilika, ambapo kiukweli Zari mwanadada huyo na mlimbwende kutoka nchini Uganda, mfanyabiashara lakini pia vile vile mwanamitindo. Hivi unajua kwamba Zari aliwahi kujihusisha na masuala mazima ya muziki, lakini alipokuwa na Diamond Platnumz hakuwahi kuonesha kipaji chake hicho kamwe. Alichokuwa anakifikiria yeye ni kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza akaanzisha familia na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku aliweza kukamilisha, tofauti na vile ambavyo ameweza kufanya mwanadada Tanasha Donna, yeye ambapo alianzisha mahusiano faster sana na Diamond Platnumz, aliweza kushika mimba, lakini baadaye aliamua kuachia vibao ambavyo kama vile wanaona gere ambayo ilitoka baada ya wiki moja tu wawili hao wakawa wameachana. Wengi wakawa wanasema kwamba huenda Tanasha Donna alikuwa amefuata masuala mazima ya kio kwa Diamond Platnumz. Kiukweli hata Mange Kimambi aliweza kuzungumzia jambo hilo. Mange Kimambi hajawa mtu ambaye kiukweli amekuwa akimfagilia sana Diamond Platnumz, lakini kwenye jambo hili aliweza kufunguka na hata hivyo kuweza kumpa credit nyingi zaidi Diamond Platnumz kwa uamuzi wa kuweza kuachana na mrembo huyo kutoka nchini Kenya kwa kusema kwamba Tanasha hakuwa na mapenzi ya dhati. Kiupande wangu mimi naweza nikasema kwamba waliweza kumnukuu vibaya Tanasha, lakini siku zote ukweli wa mtu upo ndani ya moyo wake. Hatuwezi jua kwamba Tanasha Donna alikuwa na mapenzi kiasi gani na mtu mzima Diamond Platnumz, na hata watu kuamua kumjaji na kumhukumu kiasi hicho. Kiupande mwingine mashabiki pia vile vile wana nafasi yao. Hivyo basi pale mashabiki ambapo wanaongea ya moyoni, basi amini kabisa kwamba siku zote nimekuwa nikisema lisemwalo lipo kama halipo laja. Diamond Platnumz kuweza kutua nchini Afrika ya Kusini, kuna kitu ambacho kitaongezeka, lakini pia vile vile kuna vitu ambavyo kiukweli wengi watazungumza. Wengine pia wameendelea kusema kwamba huenda Zari anajipendekeza kwa Diamond Platnumz, lakini mimi nasema kwamba wawili hao wanapendana. Lakini pia vile vile pale ambapo mnakuwa na watoto, watoto wanakuwa ni moja ya kiungo kikubwa zaidi ambao wanaunganisha mahusiano ya baba na mama, pale ambapo inaonekana kabisa kwamba mahusiano yao yanalegea legea. Zari na Diamond Platnumz kiungo chao kikubwa ni Tiffah. Hakuna mtu ambaye anabisha. Kama una maoni yako unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.